Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania, ambaye pia alikuwa ni mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kule Tanzania, Tundu Antipas Lissu ametoa uchambuzi wake wa kina sana kuhusiana na uchaguzi wa Kenya. Ametoa salamu kwa Wakenya, lakini zaidi ameeleza mambo ambayo hayakutokea katika uchaguzi wa Kenya, lakini ingekuwa ni Tanzania yangetokea. Lakini pia ameeleza hali halisi ya yale yaliyotokea na kutoa uchambuzi wa kina sana. Bwana, ukimsikiliza Mheshimiwa Tundu Lissu utabaini ni kweli kwamba hayo hayakutokea na hayo mengine yalitokea. Mheshimiwa Tundu Lissu anamtaja Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, lakini pia anazungumzia ushindi wa Ruto. Bwana, hii ni zaidi ya vuta ni kuvute.
Nipeleke salamu za pongezi kwa wananchi wa Kenya, kwa vyama vya siasa na wagombea walioshiriki uchaguzi mkuu uliopita, kwa serikali ya Kenya, kwa Wakenya kwa ujumla, kwa kuendelea kutupa mafundisho makubwa ya namna ya kuendesha nchi na namna ya kuendesha especially chaguzi zetu. Mimi niko mbali, kwa hiyo sikuwa uwanjani Kenya. Ningependa sana kuja, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo impressions ambazo ninazo juu ya uchaguzi mkuu wa Kenya ni impressions za mtu aliyeko mbali. These are impressions from afar. Lakini naomba niseme tu kwamba pamoja na kuwa mbali, mimi nimekuwa mwanafunzi wa siasa za kikatiba za Kenya kabla hata sijaenda kusoma sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kabla sijaingia katika siasa za nchi yetu. Nimekuwa mwanafunzi sana wa siasa za Kenya, wa katiba ya Kenya, wa mapambano ya kidemokrasia ya Wakenya, na kwa hiyo kuna mambo ambayo ninaweza nikayasema kwa uchaguzi huu kwa sababu hiyo ya kuwa a very keen student of Kenyan politics and Kenyan constitutional politics. Leo nataka niseme yale ambayo hayakutokea. Wazungumzaji wote ambao wamenitangulia wamezungumza yaliyotokea. Mimi nataka nichukue a slightly different tack, niseme yale ambayo hayakutokea, halafu mtaelewa ninachokisema, na baadaye nitaeleza sababu zake za msingi zaidi, na nafikiri kuna haja ya kuzungumza kidogo juu ya hoja aliyoitoa Mzee Wasira kuhusu tofauti za Kenya na Tanzania, na nitagusia hiyo baadaye kidogo. Sasa, what did not happen during the recent general elections in Kenya? Moja, angalau from where I am, sijaona na sijasikia mgombea yeyote awe wa chama chochote au mgombea binafsi akienguliwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya na kuzuiliwa kugombea. Sijaona wala kusikia any disqualification ya candidates katika uchaguzi huu. Pili, sijasikia wala kuona katika kipindi kirefu ambacho kampeni za uchaguzi zilifanyika, sijasikia wala kuona mgombea yeyote wa chama chochote akisimamishwa au kuzuiliwa kufanya kampeni zake. Sijaona hiyo, pengine niko mbali, mtanisaidia kama kulikuwa na matukio ya aina hiyo. Tatu, Sijaona mgombea yeyote aliyeweka mawakala wake wakizuiliwa au wakikataliwa aidha kuapishwa au kuzuiliwa kuingia kwenye vituo au kuzuiliwa kupata matokeo ya vituo, matokeo ya uchaguzi ya vituo vyao. Nafahamu kulikuwa na kelele mwishoni mwishoni hapa Bomas of Kenya, lakini katika process nzima mpaka siku ya kutangaza matokeo sikusikia mtu yeyote akilalamika kwamba mawakala wangu wamekataliwa kuapishwa, wamekataliwa kuingia kwenye vituo, wamefukuzwa kwenye vituo, wamenyimwa matokeo. Nne, sijasikia mgombea yeyote wa chama chochote au mgombea binafsi akifanyiwa fujo na vyombo vya ulinzi na usalama vya serikali, majeshi ya polisi, usalama wa taifa au jeshi la wananchi. Kila mahali angalau from my distance, ni vyombo vya ulinzi na usalama vimeobserve almost complete neutrality katika mchakato wa uchaguzi. Sijasikia, kama imetokea mtanisaidia kwenye kwa hakukuwa na vitendo vya vyombo vya ulinzi na usalama kufanya fujo dhidi ya wagombea wa vyama au wagombea binafsi, in fact au dhidi ya wapiga kura. Tano, sijasikia au kuona mtazamaji yeyote wa uchaguzi awe wa ndani au wa nje ya nchi aliyenyimwa accreditation na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya. Watazamaji wa nje na wa ndani wa mataifa, wa taasisi za kimataifa na wa taasisi binafsi waliruhusiwa wote, walipata accreditation, na tumesikia baadhi yao wakisema mambo walioyashuhudia. Hakukuwa na kuzuia accreditation, kunyima accreditation ya wagombea ya international or local observers katika uchaguzi mkuu wa Kenya. Sasa hayo ni yale ambayo nafikiri hayakutokea. Nilisema nianze na hayo, niseme yale ambayo yametokea na ambayo, kwa haraka haraka ambayo wenzangu wameyasema. Kulikuwa na almost complete transparency. Complete transparency katika hatua zozote, katika hatua zote za uchaguzi. Na uthibitisho wa complete transparency ni kwamba matokeo yalikuwa wazi kwa kila mtu, awe raia si raia, awe mtaalamu si mtaalamu, awe hiyo complete transparency imefanya watu waone kila hatua ya uchaguzi iliyofanyika, na ndio maana hatujaona the kind of vurugu za miaka ya nyuma. Complete transparency. Tumeona kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya, pamoja na kwamba imeweza kuendesha uchaguzi kwa transparency ya aina hii, lakini kwa vile ni tume ya binadamu, sio tume ya Mungu na malaika wake, inaweza kuwa imefanya makosa. Na kwa sababu ni tume ya binadamu, sio tume ya malaika na Mungu na malaika wake, ikifanya makosa hailindwi na katiba wala sheria katika uwajibikaji. Swala la uchaguzi wa rais sasa liko mahakamani kwa sababu kuna wanaodai kwamba Tume ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya imevuruga mambo mahali fulani. Hakuna impunity, hakuna kulinda uharamia Katika uchaguzi wa Kenya. Na nafikiri hili ni funzo mojawapo kati ya mafunzo makubwa kabisa ya uchaguzi huu. No impunity kwa mtu yeyote yule, high or low. Sasa kuna kitu kingine ambacho kilipita kidogo ambacho hatujakiona kwenye uchaguzi huu. The incumbent president Uhuru Kenyatta alikuwa na mgombea wake, alikuwa na mtu ambaye alitaka ashinde uchaguzi, na rais wa Kenya kama walivyo marais wengine incumbents, vile vile ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Na kwa sababu ya incumbency, marais huwa wana tabia ya kutumia their control of the instruments of state kuhakikisha kwamba wagombea wanaowataka wanashinda. Hatujaona hilo katika uchaguzi mkuu huu. Hatujamuona, in fact hatujamuona Kenyatta akisimama for once kumpigia kampeni mgombea wake Raila Odinga. Hatukumuona akiamuru vikosi vya ulinzi na usalama kuwashughulikia wale wanaompinga mgombea wake. Ameobserve neutrality na haja abuse mamlaka ya ofisi yake. Sasa niende kwenye hatua, kwenye swala jingine. Kwa sababu ya mazuri yote haya ambayo yametokea, kuna hatari ya kufikiria kwamba hawa Wakenya ni malaika fulani hivi, ni watu ambao mambo yao huwa ni mazuri siku zote tu. Nataka nitoe hoja kwenu kwamba haya ambayo tumeyaona na tunayashangilia leo hayakuwepo miaka yote katika historia za post-colonial Kenya. Nchi ya Kenya kuanzia mwaka 64, ilipata uhuru mwaka 63, kuanzia mwaka 64 mpaka mwaka 2002 ilikuwa na chaguzi ambazo by all accounts, na nikisema by all accounts ni ukiangalia wote walioangalia siasa za Kenya na chaguzi za Kenya za kipindi hiki wanasema zilikuwa ni siasa za hovyo kuliko nchi nyingi. Mwaka 69, kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 69, tume ya uchaguzi ya Kenya iliengua wagombea wote wa upinzani, wote wagombea wa KANU wakahesabika wamepita bila kupingwa, sio kwa sababu hakukuwa na wapinzani, ila ni kwa sababu wale wapinzani walienguliwa na tume iliyokuwa inadhibitiwa na ikulu ya mzee Jomo Kenyatta. In fact, kuanzia mwaka 64 mpaka 2002, mfumo wa uchaguzi wa Kenya, muundo wa tume ya uchaguzi ya Kenya ulikuwa hauna tofauti yoyote ya msingi na muundo wa tume yetu ya uchaguzi ya sasa, i.e. tume ambayo imedhibitiwa completely na rais aliyeko madarakani. Mfumo wa uchaguzi ambao umedhibitiwa moja kwa moja na rais aliyeko madarakani na chama chake. Hiyo ndio ilikuwa historia ya Kenya between 1964 na mwaka 2002. Kuanzia mwaka 98, miaka 4 kabla ya 2002, Wakenya ambao walikuwa wamepigania demokrasia kwa muda mrefu wakaanza mchakato wa kutafuta katiba mpya, kujenga demokrasia mpya kwa Kenya.
Na hiyo process ilikamilika mwaka 2010, miaka 12 baadaye. Kwa hiyo haya ambayo yametokea, ambayo tunayashangilia leo, ni matokeo ya hayo mapambano ya kidemokrasia ya wananchi wa Kenya ya miaka mingi sana. Wakenya walipitia kipindi cha giza kuliko pengine hata sisi katika hii miaka ya mwenda zake, miaka ya Magufuli. Kama ni mauaji ya kisiasa yalianza Kenya mwaka 64 na Pio Gama Pinto na Tom Mboya 69 na JM Kariuki 75 na kina Ouko na kina Askofu Muge and so on and so forth. Kama ni kupoteza watu na kutesa watu katika mashimo ya kutesea watu ya polisi na usalama wa taifa, the Kenyans walipitia kote huko ambako sisi tumepitishwa vile vile vile. Lakini wamepambana, wamedai demokrasia, wamepigania demokrasia katika kipindi kigumu kabisa, wamefanikiwa kutengeneza utaratibu mpya wa kujitawala. Rais Kenyatta wa leo ni rais kweli, lakini urais wake ni tofauti kabisa na urais wa Mwai Kibaki. Ni certainly ni urais tofauti kabisa na urais wa Daniel Arap Moi au wa baba yake Mzee Jomo Kenyatta. Moi na Mzee Kenyatta walikuwa ni wafalme waliopewa jina la urais, but in all other respects they were more emperors than Republican presidents. Walikuwa na madaraka makubwa ambayo kwetu Mwalimu Nyerere alisema mwaka 67 na akarudia mwaka 78 kwamba ana mamlaka ya kidikteta. Kwa hiyo the Kenyan president wa leo hata akiteua mtu leo, hayo mamlaka yake ya kuteua hayatofautiani sana na mamlaka ya Malkia wa Uingereza ya kuteua. They are more of a formality. Process ya uteuzi wa watu mbalimbali inafanyika katika mchakato ambao ni independent kabisa. Rais anakuja kuweka sahihi yake mwishoni. Tofauti na urais wa kwetu. Rais wa kwetu ni yule ambaye Mwalimu Nyerere alimsema katika waraka mweupe wa serikali kuhusu jamhuri mwaka 62. Alisema Mwalimu kwenye Government White Paper on Tanganyika Republic kwamba rais huyu tunayemtaka kwa Jamhuri ya Tanganyika, mamlaka yake na hadhi yake na heshima yake haiwezi ikawa tofauti na heshima, hadhi na mamlaka ya mfalme au ya chifu kabila. Kwa tumekuwa na imperial presidency, tumekuwa na marais ambao huwezi ukamlinganisha Samia Suluhu Hassan na Uhuru Kenyatta hata kidogo, kwa sababu mamlaka ya rais wetu literally hayana ukomo. Basically yuko juu ya sheria. Rais wa Kenya hayuko juu ya sheria, na ndio maana alipelekwa The Hague, na ndio maana anaweza matendo yake yanaweza yakahojiwa mahakamani na yakatenguliwa na mahakama kama tulivyoona kwenye kesi ya BBI. Sasa nirudi kwenye uchaguzi. Obviously tume ya uchaguzi na mipaka ya Kenya, kama nilivyosema, ni tume ya binadamu, sio tume ya Mungu na malaika wake. Na kwa sababu ni tume ya binadamu, inapokosea, Wakenya wameweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba hakuna impunity. Ndio maana kuna kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais.
Ukiangalia mfumo wetu wa uchaguzi, leo umejengwa katika nguzo kuu mbili. Moja, udhibiti wa rais, complete control ya mfumo wa uchaguzi wa rais, na pili, imejengwa katika impunity ya tume. Tume yetu imewekewa ulinzi ili ifanye makosa ya makusudi isihojiwe. Ndio maana inapogawa majimbo kwa mfano, na process ya kugawa majimbo tunataka tufanye mjadala siku nyingine, niwaonyeshe tafiti ambazo nimeifanya kwa mwaka sasa. Hakuna mahali ambapo kuna uchafu mkubwa katika mfumo wetu wa uchaguzi kama process ya kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Lakini katiba yetu inasema tume inapogawa majimbo haiwezi ikahojiwa katika mahakama yoyote. Tume inapotangaza matokeo ya rais hayawezi yakahojiwa katika mahakama yoyote. Tume inapofanya jambo lolote lile katika uchaguzi haiwezi ikahojiwa katika mahakama yoyote ile. Hizo nguzo kuu mbili ndizo zinazosababisha chaguzi zetu zisiwe huru, ziwe chaguzi za aina ambayo tumeziona. Sasa Mzee Wasira amesema kwamba uhuru wa tume unaonekana kwenye nini? Yeye anafikiria integrity ya makamishna ni muhimu zaidi kuliko muundo. Hayo ni maoni yake. Nachoweza kusema kuhusiana na uhuru wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Tanzania pamoja na ZEC ni kurudia yale ambayo yamesemwa na kila mtazamaji wa chaguzi za Tanzania wa nje na wa ndani tangu mwaka 95 tulipofanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Na watazamaji wa chaguzi zetu tangu 95, ukisoma ripoti zao, wawe ni TEMCO au wa EU au wa AU au wa ASA au wa IFES na wengine wengi, wamesema Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiko huru kwa sababu inadhibitiwa na rais na inatumia watumishi wa serikali katika hatua zote ambao vile vile wanadhibitiwa na serikali. Watumishi wa serikali za mitaa wote ultimately, kwa mujibu wa katiba yetu, aidha ni wateule wa rais au wanateuliwa kwa niaba ya rais, na rais ana ultimate control na utumishi wao. Na watazamaji wa kimataifa wa chaguzi zetu wamesema, la kwanza, tume yenyewe kuteuliwa na rais, sekretariati yake kuwa watumishi wa serikali ambao ultimately wako accountable kwa waziri wa TAMISEMI au kwa rais. Watumishi hao wanaoendesha chaguzi kuanzia ngazi za majimbo all the way down kuwa watumishi wa TAMISEMI, na kwa hiyo ultimately wako accountable kwa rais. Hizo zina na masuala ya fedha, the fact kwamba tume ya uchaguzi inabidi ipange foleni kwa waziri mkuu, ofisi ya waziri mkuu kupangiwa bajeti ya kuendeshea chaguzi. Wasimamizi wa kimataifa, watazamaji wa kimataifa wa chaguzi zetu na wa ndani wamesema kwamba hayo maeneo makuu manne yanafanya Tume ya Taifa ya Uchaguzi isiwe huru. Na hizi kauli hizi za hawa watazamaji wa kimataifa na wa ndani juu ya tume yetu kutokuwa huru vile vile ziliandikiwa utafiti mkubwa na Tume ya Rais, Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Tume ya Warioba. Kuna lijitabu kubwa limeandikwa utafiti wa masuala mbalimbali ya kikatiba, na ndani yake kuna volume kubwa juu ya utafiti kuhusu mfumo wetu wa uchaguzi, na tume ya Warioba ilisema tume ya uchaguzi ya Tanzania na tume ya uchaguzi ya Zanzibar sio huru kwa sababu ambazo nimezitaja. Kwa hiyo sio swala la maoni binafsi ya mzee Wasira au ya Tundu Lissu, ni swala vile vile la hawa ambao wame take the trouble kuangalia chaguzi zetu vile vile wamesemaje. Sasa nimalizie, nafikiri niwape fursa na wengine. Uchaguzi wa Kenya, whether tunataka au hatutaki, ni uchaguzi wenye mafunzo makubwa sana. Kwanza, hizo tofauti ambazo amezisema mzee Wasira kati ya historia ya Tanzania na Kenya, wala kwanza sio za kweli. Rais Kenyatta, Jomo Kenyatta, sio Uhuru Kenyatta, hakuwa anachaguliwa na bunge. That is, kusema hivyo ni simple kuto kuelewa historia ya kikatiba ya Kenya. Kilichokuwa kinatokea ni kwamba mgombea ubunge wa Kenya miaka ile alikuwa anatakiwa aonyeshe kwenye fomu ya uteuzi kwamba anaunga mkono mgombea gani wa urais. Usiposema unamuunga nani kama mgombea urais, huwezi ukateuliwa na tume kuwa mgombea. Lakini Rais Jomo Kenyatta from 1964 mpaka Moi alipoondolewa madarakani, rais wa Kenya alikuwa anachaguliwa sawa na rais wa Tanzania. Tume ya uchaguzi ya Kenya ilikuwa inadhibitiwa na Rais Kenyatta na Rais Moi, kama ambavyo tume yetu ya uchaguzi imedhibitiwa na Julius Kambarage Nyerere na Ali Hassan Mwinyi na Mkapa mpaka leo Samia Suluhu Hassan. Matumizi ya rasilimali za serikali na personnel ya serikali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hao watumishi wa serikali, mapolisi, manani, kuhakikisha CCM inashinda, ilikuwa also matumizi ya aina hiyo kuhakikisha KANU inashinda miaka ile. We share more in common with Kenya than the differences ambazo amezisema mzee Wasira. Na kwa sababu we have more in common, vile vile we have more to learn from Kenya. And the big lesson ni kwamba demokrasia writ large, ukitengeneza mfumo wa kidemokrasia, sio tu tume, ukitengeneza mfumo wa kidemokrasia unaohakikisha kwamba hakuna mamlaka isiyokuwa na udhibiti, then unaweka utaratibu bora zaidi, unakuwa na possibilities kubwa zaidi za kuwa na chaguzi huru na za haki za aina ambayo tumeiona Kenya. And I think that is the biggest lesson kwetu sisi. Tumekuwa tunazungumza juu ya kutengeneza mfumo wa kidemokrasia na mfumo wa kidemokrasia wa uchaguzi tangu mwaka 91 92. Ukisoma ripoti ya Nyalali ilisema katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Tume ya Kisanga mwaka 98 ilisema katiba mpya, mfumo huru wa uchaguzi. Tume ya Warioba and so on and so forth. Kwa hiyo funzo la Kenya linaongezea nguvu yale ambayo tunayafahamu kwa sababu tumeyazungumza kama taifa katika hiki kipindi cha miaka 30 tangu tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Demokrasia, demokrasia, demokrasia. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana, nawashukuruni sana, nawashukuruni sana.